Alikuwa ni mwanafunzi tena katika wanafunzi bora wa almarhumu Shekhe Isa Shabani Simba. Hakuna aya yoyote ndani ya Qur'ani Mungu hakumjalia ufasaha kutokana na uzito wa nini wa ulimi, hakumjalia nini ufasaha, lakini hakuna aya yoyote ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ambayo utakwenda umwambie shekhe, hii aya inasemaje? Lazima atakutafsiria akupe na sababu nuzuli. Tunaelewana vizuri? Lazima akufasirie kwamba aya hii tafsiri yake ni hii, lakini na sababu nuzuli ya aya hii ni hivi, na ukifuatilia ndivyo ilivyo. Siku za nyuma mimi nilikuwa na mtindo, nilikuwa nakusudia kuhutubu. Ninapotaka kuhutubu, yeye alikuwa na kawaida kuja mapema sana. Basi Mungu shahidi, nimesimama hapa, tumetoka kusali salati la asri. Nilikuwa na kawaida kila nikija siku nikipanga kuhutubu, nikikusudia aya fulani kuizungumza, lazima nitakaa naye hapa nje. Alikuwa na kawaida ukaa hapo nje kwa kibaraza hapo. Tunaanza kuteta, bwana, nataka nizungumzie aya hii. Unamsomea, anakusikiliza, alafu anakuambia sawa, lakini aya hii kwa nini usichukue aya fulani ndio ukaifanyia kazi, ukajumlisha na aya fulani na aya fulani na aya fulani? Kwa hiyo wengi walikuwa wanamchukulia tu ni mzee wa nini wa kawaida, lakini ni mzee ambaye amekufa na elimu yake ya dini. Tunashuhudia hivyo na Mungu ni shahidi. Hakuwa mzee kama wazee wengine tu wa kawaida. Hilo ninakwambieni mumseme kwa wema kwamba katika wasomi wa Shinyanga hakuwa na mamlaka wala madaraka, lakini alikuwa ni miongoni mwa watu walioelimika vizuri kwa almarhumu Mufti Sheikh Isa Shaban Simba. Na pale nyumbani kwake nakumbuka ana kitabu cha, kama sikukosea, ni Riyadhu Salihin, kitabu ambacho nimekisoma muda mrefu kwa almarhum. Kipo kitabu fulani, hawa wakienda wataikuta, kinaitwa Riyadhu Salihin. Kile kitabu Sheikh akakisoma mwanzo mpaka mwisho, anakifahamu mwanzo mpaka mwisho. Vitabu vingine sijui, lakini hilo nilishuhudia na kitabu kile kipo. Kwa hiyo mzee huyu tunakwenda kumzika ni miongoni mwa wazee katika wazee muhimu sana walio hawakujiweka tu wakajikatia tamaa kwa umri wao kwamba hawawezi kusoma. Amekufa akiwa na juhudi ya kusoma, na dakika za mwisho mwisho ndani ya mwaka jana hapa nilikwenda Kahama kumtembelea, tukakaa naye, tukawa tunaongea naye mambo mbalimbali, lakini muda wa swala ulipofika, pamoja na kuumwa anasukuma kwenye kile kiti kile, lakini muda wa swala ukifika analazimisha kwenda kushika udhu na anaswali, na umri wake na kuumwa kwake. Sisi hayo Mungu ametuwezesha kuyafanya. Kwa hiyo tunashuhudia sisi, hatuna ubaya tunaofahamu kwa mzee huyu, ila tunashuhudia kwamba alikuwa ni katika wazee waliokuwa wema, waliokuwa wazuri, wamekufa na elimu yao na watu hawakujua, wakamuona ni mtu kama mtu tu, lakini walijaliwa kunufaika naye. Alhamdulillah, tumenufaika naye. Siri ya mzaidi watu wengi hawakuijua. Ni kama almarhumu siku moja Sheikh Mufti, siku moja alikuwa amekwenda katika harakati zake za kusoma maeneo ya Unguja huko. Alipokutana wale mashekhe wa Unguja, nafikiri alikuwa ni Sheikh Hassan bin Amir. Yule shekhe akamwambia hivi, huko kwenu bara, sisi wenzangu mimi yupo mmoja Lamu, yupo mmoja bara huko, sijui mnaweza mkawa mnamfahamu. Mwenzako kivipi ndugu yako? Hapana, ni shekhe mwanazuoni mkubwa, yupo huko kwenu bara. Shekhe yupi? Nenda Bukene, nakupa na barua hii, nenda Bukene kamtafute shekhe fulani, mimi jina nimelisahau, alikuwa ananihadithia tu, jina nimelisahau, nenda pale Bukene kuna shekhe mmoja mkubwa, mwanachuoni mkubwa ambaye tumesoma naye na tupo level sawa.
Watu wa Bukene hawakumtambua mpaka amekufa, hawakujua kama walimuona ni mtu wa nini wa kawaida. Almarhumu Mufti anakwenda pale kujitambulisha, maana mimi naitwa Sheikh Isa Shabani, wewe ndio Sheikh wa mkoa wa Shinyanga eh? Ah, huwa nasikia sikia habari zako, huwa nasikia sikia mazungumzo yako, unajitahidi sana. Ulikuwa unasemaje? Ah, Sheikh, mimi nimekuja kusoma. Wewe nani kakwambia kama mimi najua kusoma? Nimeagizwa na Sheikh fulani. Ah, kama nimekwambia huyo ni kweli. Unataka kusoma nini? Nataka kusoma kitabu fulani. Yule shekhe Mufti ndo anakaa na nini? Na kitabu. Yule shekhe hana nini? Hana kitabu. Hakuna herufi hata moja katika vitabu vikubwa alikuwa akisoma Mufti. Yule mzee alikuwa anaangalia kwenye kitabu, alikuwa anatoa wapi? Kichwani. Kwa hiyo marehemu Mufti alikuwa na kawaida anakaa muda fulani anakwenda zake wapi? Bukene. Hapo Bukene kafa mwanachuoni mkubwa daraja kina Sheikh Hassan bin Amir. Hakuna aliyemjua, walimpuuza na watu wa Bukene wakamwona ni mtu wa nini, wa kawaida. Lakini baada ya kufa ndio anakuja kuambiwa muda umekwenda. Watu walikaa pale, sisi maustadhi wa kawaida tukajiona ndio tumefika mwisho, kumbe tungechota elimu kubwa kwa mzee huyu kama mfano wa mzee yule. Kwa hiyo napenda kuambia tu wazee wa majengo na wazee wote na Waislamu wote, ni kuombeni tuige mfano bora kupitia kwa marehemu Mzee Idi. Pamoja na umri wake alishiriki kusoma madarasa yote almarhum, na alikuwa na elimu kubwa katika elimu ya dini. Sasa umri wako wewe usione kwamba huwezi kusoma ukaingiza chochote kichwani. Kwa haya machache, naomba tumuombee zaidi mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampokee vyema na amuingize mahala pema peponi. Familia yake iige mfano wa mzee. Sisi nyumba yetu ya kwanza kabisa kufikia Shinyanga tulipokuja kwa ajili ya mambo haya, baada ya kutangulia Sheikh Saidi, tulifikia kwanza pale. Tumekuja hapa hata ndevu hatuna. Nakumbushwa hapa kwamba familia pamoja na uongozi na vijana marehemu wanatangazia kwamba kuanzia leo hii, kesho na kesho kutwa, siku tatu, kutakuwa kuna kisomo cha hikma cha kumwombea mzee wetu na wazee wengine walitangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tunamfahamu vyema mzee huyu, ametulea kwa sababu tulifikia kwake, tumekaa kwake pale na tumetawanyika pale. Baada ya kuona tunataka kuingia kwenye majukumu ya kuoa, tukasema sasa tuachane, kila mmoja akapange ajifunze namna nini ya maisha, ndio tukatengana hivyo. Mimi nikaenda Nguzo Nane pale kwa marehemu Kawambwa, Sheikh Zaidi akaenda huku kwa nani?
Evergreen.
Kwa maeneo ya Green kule.
Evergreen Kuliwa kule.
Lakini tumekaa sana kwa mzee huyu kama watoto wa ndani. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengi muhimu ya mzee huyu sisi tunayafahamu. Tuna masikitiko makubwa kuondokewa na mzee wetu, mlezi wetu katika mji wa Shinyanga. Mungu amlipe kila la kheri kwa kazi aliyoifanya. Baada ya kusema haya, tusalie jeneza inshallah tukazike.